Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Ujumbe lukuki za heri njema kutoka kwa viongozi duniani kote zaendelea kumiminika, wakimpongeza Rais Mteule William Ruto baada ya mahakama ya upeo nchini Kenya kuidhinisha ushindi wake. Baadaye Liz Truss achukua wadhifa wa waziri mkuu mpya wa Uingereza, akirithi uchumi uliokumbwa na matatizo sihaba. Kisha tunapigia jicho malipo ya bima kwa wakulima wadogo yanayolenga kuwakinga wakati wanapokosa mazao yao kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Masalam na karibu katika toleo la leo, makala inaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni lynace Mwashigadi. Na tuanze toleo letu nchini Kenya ambapo jumbe za heri njema zinaendelea kumiminika kufuatia uamuzi wa mahakama ya upeo nchini Kenya. Siku ya Jumatatu mahakama iliidhinisha ushindi wa William Ruto kama rais mteule Marekani kupitia kwa waziri wake wa masuala ya kigeni Antony Blinken. Kupitia ujumbe wake Twitter alimpongeza Ruto akisisitiza kuwa nchi yake inatazamia kufanya kazi na serikali mpya na kuimarisha ushirikiano wao wa muda mrefu kwa manufaa ya Wakenya na Wamarekani. Alafu Rais Yoweri Museveni wa Uganda pia alitumia Twitter kusisitiza haja ya kuunda na kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizi mbili kwa ushirikiano wa kimikakati katika kuendeleza ajenda ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na viongozi wengine vilevile pia walituma ujumbe wao wa heri njema. Ni pamoja na Rais Hakainde Hichilema wa Zambia, Julius Maada Bio wa Sierra Leone na mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika Musa Faki ambao walituma ujumbe zao. Aidha, kwa upande wake rais anayemaliza muda wake Uhuru Kenyatta alisema, na nikimnukuu, anasema kwamba anajitolea kutekeleza maagizo ya mahakama kuu ya upeo, ambapo shughuli na kamati ya kukabidhi mamlaka tayari ishaanza kazi yake ili kuhakikisha kwamba basi mamlaka yanaweza kupeanwa, yani kutoka serikali moja hadi nyingine, akisema kwamba anatakia kila laheri wote walioshinda wakati wanapojitayarisha kuchukua hatamu zao za uongozi katika kuongoza taifa letu katika siku zijazo. Alafu tusikize aliyoyasema Rais Mteule William Ruto baada ya uamuzi wa mahakama.
IEBC ilifanya uchaguzi ambao ulikuwa wa huru na haki, na kila Mkenya ametosheka. Ma MCA wamechaguliwa, wabunge wamechaguliwa, maseneta wamechaguliwa, magavana wamechaguliwa, na leo mahakama ya upeo imeidhinisha uchaguzi wa rais pamoja na naibu wa rais, kumaanisha kwamba IEBC ilifanya kazi ya muhimu, na nimesema shujaa wa uchaguzi huu ni Wafula Chebukati na makamishna waliohakikisha ya kwamba uchaguzi huu haujapatilishwa na watu ambao walikuwa na njama ya kuharibu uchaguzi wetu.
Naam, kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Waziri Mkuu mpya wa Uingereza Liz Truss ameteuliwa rasmi na kuchukua nafasi ya Boris Johnson ambaye alijiuzulu mwezi Julai mwaka huu. Baadhi ya matatizo ya kiuchumi ambayo waziri mkuu mpya anatarajiwa kukabiliana nayo ni pamoja na mfumuko wa bei, bei ya juu ya nishati na kushuka kwa thamani ya sarafu ya pauni. Alafu mtandao wa kijamii wa Instagram umetozwa faini ya dola milioni 402 kwa kukiuka sheria ya faragha inayokinga watoto ambayo ni sheria kali ya faragha na usalama duniani. Aidha, shtaka hilo lililenga hatua ya jukwaa hilo la kutumia data za watoto walio umri wa chini wa miaka 18 ya kuwafungulia akaunti za kibiashara. Hii ni faini ya tatu kutolewa kwa kampuni hiyo. Alafu Urusi imesema haitorejesha mtiririko wa gesi asilia kupitia bomba muhimu la Nord Stream 1 kuelekea Ulaya hadi Jumuiya ya Magharibi itakapoondoa vikwazo dhidi yake. Urusi hutoa asilimia 40 ya gesi asilia kwa Uropa ambayo nyingi husafirishwa kupitia bomba hilo. Haya yanajiri siku chache baada ya mawaziri wa kifedha wa G7 kukubaliana kuweka kiwango cha bei kwa mafuta yanayozalishwa nchini Urusi. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayoangazia hivi punde malipo ya bima kwa wakulima wadogo yanayolenga kuwakinga wakati wanapokosa mazao yao kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Songe mbele. Majanga yanayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi kama vile ukame, mafuriko na ongezeko la viwango vya joto ni mambo tu ambayo kwa sasa hivi yanatishia maisha sawa na chajio la wengi. Kulingana na Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB, inadai kuwa Afrika hupoteza kati ya asilimia 5 na 15 ya pato lake la kitaifa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kila mwaka. Kwa mfano, mwaka 2019 Benki ya Dunia ilikadiria kuwa nchi za Msumbiji, Malawi na Zimbabwe zilihitaji zaidi ya dola bilioni 2 ili kujifufua baada ya uharibifu uliosababishwa na kimbunga Idai. Kwa nchi zilizo pembeni mwa Afrika, Umoja wa Mataifa UN unakadiria kuwa dola bilioni 1.8 zinahitajika kuokoa maisha ya takriban watu milioni 36.1 walioathirika na baa la njaa. Hatua za kujikokota zinazochukuliwa na mashirika ya msaada sawa na serikali kushughulikia haya majanga zimelazimu haja ya kubuniwa kwa suluhu za haraka kama vile bima ya kilimo kuwakinga wakulima dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Wanaopiga debe njia hii wanaamini aina hii ya bima inaweza kutoa ufadhili wa dharura kunapotokea kwa majanga kama haya. Na mkuweka swala hili katika mizani kwa sasa hivi, naungana na mwanahabari wa BBC kutoka kitengo cha biashara Peter Wakaba tuweze kutujuza swala hili kwa kina. Peter, karibu sana katika Mitikasi Leo.
Asante.
Mamilioni ya watu wameathirika sana na baa la njaa katika sehemu mbalimbali za bara Afrika. Je, aina hii ya bima itaweza kuleta usuluhishi wote?
Ndio, na ni kwa sababu kuweza kulipwa kwa bima kunatoa ile tunasema ni kama ruzuku au subsidy kwa wakulima ambao wameathirika, na tunasema ya kwamba wakipata fedha hizi wanaweza kurudi tena kupanda mazao yao tena, na hivyo kuwawezesha kupata mazao, lishe, chakula na kuweza kujikimu kimaisha.
Naam. Naam, katika fedha ambazo zimewekwa ili kuweza kuwakinga wakulima, unahisi ni mikakati gani ambayo imewekwa ili kuhakikisha kwamba wanaoathirika zaidi ndio wanaofaidika?
Kuna yale maeneo ambayo yamekadiriwa tayari kuwa yanaathirika pakubwa, kama zile nyanja za pwani ya nchi ya Kenya, na tuseme ya kwamba bima hii kwa sasa inaweza kutumika hata kupitia kwa njia ya simu, na hivyo kuweza kufikia yale maeneo ambayo sio karibu na miji na ambayo watu kwa kawaida hawana mbinu nyingi za kuweza kujisaidia kwa njia moja au nyingine.
Naam, kuna njia ya kuweza kuhakiki suluhu hizi ambazo zimewekwa kwamba zinaleta ile suluhu hitajika hata hasa kutokana na kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni swala ambalo ni endelevu.
Bima hii ilianza kama miradi katika maeneo mbalimbali barani kote Afrika, lakini polepole tunaanza kuona ni jambo ambalo linaanza kuchukuliwa na yale makampuni makubwa makubwa na kuanza kufanya iwe product, yani kitu ambacho kitauzwa wakati ambapo unanunua mbegu kwenda kupanda, pia unanunua bima, na hivyo kuwezesha kuwa ni kitu ambacho kinajibeba.
Kando na njia hii ya kuweka bima, ni njia zipi ambazo bara la Afrika zinaweza kubuni ili kuhakikisha kwamba linakabiliana vilivyo na
Kuna zile ambazo tunaita orphan crops, yani ile mazao ambayo Waafrika walikuwa wanajikuzia hapo zamani kama vile mitama, kuna mawele, kuna vitu kama ile Wakikuyu wanaita ngwashi na nduma, vitu kama hivyo ambavyo haviathiriki sana pale ambapo hamna mvua au kukiwa na aina nyingine ya athari. Pia watu watapata chakula na mifugo itapata lishe bila kuathirika sana.
Shukran Wakaba.
Asante.
Tusonge mbele. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maandamano yanayopinga kuwepo kwa wanajeshi wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa yamezidi kuwa mabaya. Raia wengi wanataka Umoja wa Mataifa uondoke katika nchi hiyo, wakisema hawafai au hawafanyi vya kutosha kuwalinda. Lakini hii inaweza kuathiri sana nchi hiyo ambayo ni moja ya nchi maskini duniani. Tazama.
Raia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamechoka kushuhudia mauaji na vurugu na wameamua kuchukua uamuzi mikononi mwao. Hawapigani na makundi ya kigaidi yenye itikadi kali kwenye eneo hili. Wanapigana na wanajeshi wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO ambao wanawashutumu kwa kushindwa kuwalinda na mashambulio yanayofanywa na makundi ya kigaidi. Hizi ni picha za maandamano yanayopinga kuwepo kwa Umoja wa Mataifa ambayo yalitokea katika mji wa Goma mwezi Julai. Maandamano yalipoanza, Eric Mumbere Bwanapua ambaye ni mwanachama wa chama cha kisiasa cha Movement National Congolese alishiriki pamoja na wanachama wenzake wakiwemo binamu zake. Sasa Eric ni mmoja ya wale wanaotaka Umoja wa Mataifa waondoke nchini kwake.
All these UN agencies have the same mission, and it's not for the betterment of the Congolese people.
Wanajeshi hawa wote wa Umoja wa Mataifa wana lengo moja, na sio kuwasaidia raia wa Kongo.
This time, Congolese people have opened their eyes, and so they've asked for the departure of MONUSCO, which will follow by asking for the departure of all UN agencies.
Wakati huu raia wa Kongo wanaelewa kinachoendelea na wameomba wanajeshi wa MONUSCO kuondoka, na kitakachofuata ni kutaka mashirika yote ya Umoja wa Mataifa kuondoka.
Umoja wa Mataifa uliiambia BBC kuwa uchunguzi juu ya kile kilichotokea unaendelea. Unasema MONUSCO itachukua hatua sahihi na za haraka endapo uchunguzi utaonyesha kuwa wanajeshi wa kulinda amani walihusika na matukio hayo. Lakini kutokuwepo kwa Umoja wa Mataifa kutaleta matatizo mengine. Katika moja ya nchi zenye kiwango cha juu cha umaskini duniani, Umoja wa Mataifa hutoa msaada wa elimu na afya kwa maelfu ya watoto na makazi kwa mamilioni ya wakimbizi. Kikosi cha kulinda amani cha MONUSCO kilipelekwa nchini humo mwaka 2010 wakilenga kuwalinda raia na kuisaidia serikali ya DRC katika juhudi zake za kupata amani na utulivu. Kukiwa na baadhi ya maendeleo, serikali sasa imeungana na wananchi wake na kutaka MONUSCO iondoke.
We cannot just come here and say it was peacekeeper or it was this guy.
Hauwezi kuja hapa na kusema unalaumu vikosi vya kulinda amani ama mtu huyu.
Because when you have this kind of power, you don't know there is manipulation.
Wakati unapokuwa na mamlaka makubwa, basi kuna ushawishi mwingi.
But now we have just to wait what will be the result of the inquiries, and then from there we can establish the responsibility and
Inabidi tusubiri matokeo ya uchunguzi yatakuwaje. Kutoka hapo tutajua wazi ni kina nani walistahili kuwajibishwa na kuwachukulia hatua.
Lakini katika nchi yenye matatizo makubwa, kuondoka kwa mashirika ya kutoa misaada kunaweza kuwa na athari kubwa kwa mamilioni ya watu. Elizabeth Kazibure, BBC.
Naam, na iwapo ilikupita basi tafakari kama ungeweza kuletewa bidhaa za mboga na vyakula mlangoni mwako kupitia ndege isiyokuwa na rubani, yani drone. Huenda ukafikiwa na huduma kama hii hivi karibuni, kwani kampuni ya Jumia na Zipline zimeshirikiana ili kutoa huduma kupitia drone barani Afrika. Majaribio yanafanywa nchini Ghana. Alafu kampuni ya Rolls-Royce Power System imeshinda kandarasi ya kutengeneza jenereta zitakazotumiwa na meli mpya za kivita za Ujerumani. Meli hizo za kivita zitakuwa na ukubwa zaidi tangu kumalizika mwa vita vya pili vya dunia na zinatarajiwa kuanza operesheni mwaka 2028. Alafu kampuni ya Marekani ya Apple ina mpango wa kuongeza wafanyikazi katika sekta ya mauzo ya kidijitali katika muda wa miezi 18 ijayo baada ya kuweka mabadiliko makubwa ya usalama katika bidhaa zake. Naam, nimetibu mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu jana na hii leo, tembelea mtandao wetu wa BBC Swahili YouTube. Kwa niaba ya kila mtu aliyeweza kufanikisha makala haya, nasema shukran za dhati, panapo majaliwa ekamiadi nami hadi wakati mwingine, lakini kwa sasa niite Lynace Mwashigadi.